Na hapa Shekhe ataeleza kisa cha ajabu sana, na ukisoma kisa kama hiki utakisoma sasa hivi utafahamu ule umuhimu wa kushikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa hakuna kinachohitajika katika kuwapa mawaidha watu kwa kutumia visa kwa mfano zaidi ya kile ambacho kimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kuna baadhi ya watu katika mawaidha yao hupenda sana kutoa visa. Yalaiti katika visa vyao vile watashikamana na vile visa vilivyokuja katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyothibiti, kwa sababu mara nyingi hivi visa vya watu wanaovitunga utakuta ndani yake kuna mahdhuri ya kisheria, kuna makosa ya kisheria, bila mtu kujijua akawa yuwatoa vile visa na yuwafurahia kila watu wakicheka wakifurahi na yeye wafurahi. Wakati kuna visa katika Qur'an, kuna visa katika sunna sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vinavyotutosheleza sisi, ambavyo havina ndani yake katika maelezo yake mahdhuri ya aina yoyote ya kisheria. Lakini twapenda sisi. Palikuwa na mfalme mmoja, na watu wakisikia kwa kisha wamuona mtu ametoka kwenye darasa, faida kubwa mpata, umkisikia kile kisa cha mfalme bwana. Mfalme nani? Mfalme Jongo. Unkitoa wapi wewe kisa? Tunaelezwa darasani. Sasa yalaiti kama hawa watu wa visa visa wangelikuwa washikamana visa hivi ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza havina shaka ndani yake, kuliko kutunga tunga vitu ambavyo vina balaa ndani yake. Sasa hiki kisa cha ajabu, rawa al-Bukhari fi sahihi, apokea al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. يقول النبي صلى الله عليه وسلم، أو أبو هريرة رضي الله عنه وسلم، أنه ذكر رجلا، kuwa Mtume صلى الله عليه وسلم alitaja kisa cha bwana mmoja min Bani Israil, katika Banu Israil. Na Banu Israil walikuwa na visa vya ajabu sana. Hawa Banu Israil, la ilaha illa Allah, yani katika tarikhi yao walikuwa na mambo mengi ya ajabu ajabu, visa vyao vya ajabu katika sunna zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia vile visa vilivyotokea katika Banu Israil, yametokea mambo ya ajabu sana. Katika mambo ya ajabu yaliyotokea ni hiki kisa akieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana katika Banu Israil saala ba'd Bani Israil an yuslifahu 1000 dinar, alimuomba mwenzake katika Banu Israil amkopeshe dinari 1000, na hizi si pesa ndogo, dinari 1000. Faqala tini bishuhadai ushhiduhum, kama ilivyo katika deni akahitaji mashahidi ili washuhudilie lile deni anapochukua. Kwa hiyo akamwambia lete mashahidi ili washuhudilie wakati mimi nakupa ili deni. Faqala kafa billahi shahida, yatosheleza Allah kuwa ni shahidi baina yangu mimi na wewe. Kwa hiyo akakinaika kuwa shahidi awe nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kafa billahi shahida. Ingawa nataka nikwambie kitu, hiki ni kisa cha watu wa zamani, eh? Asije mtu leo akakwambia kwa hebu nipe milioni 5 hivi, ukamwambia njoo tuandikishane nikukopeshe, akamwambia kafa billahi shahida. Ni kweli Allah subhanahu wa billah, Allah shahidi waona, lakini usimkubalie hivyo. Si watu wote wakubaliwe hili jambo.
Kwa mtu sija akasikia kisa hiki akatumia njia hii kumtapeli mwenzake akabeba mrundu wa madhambi kwa kuwa amemchukulia Allah subhanahu wa ta'ala ndiye shahidi, kisha hatolipa na yuwajua katika nafsi yake mimi silipi. Huyu alikuwa yuwajua kuwa biidhnillahi ta'ala lile deni nililolichukua la dinar 1000 nitalilipa. Kwa hiyo akamshuhudisha nani? Allah. Qala fa'tini bilkafil, nipe mdhamini ambaye lau kama wewe hutolipa nitamfuata yule mwenye kutolea dhamana, yeye ndo atachukua dhamana ya kulipa. Wakati mwingine mtu aweza kumpa mwenzake deni kwa dhamana ya mtu fulani, kwa sababu yamjua yeye anao uwezo, mwambie bwana mpe, likitokea jambo lolote mimi niko insha Allah nitalisimamia. Huyu mdhamana sasa, huyu anayetoa dhamana huyu ambia basi mlete mdhamini anayechukua dhamana juu ya hili deni mimi nakupa. Qala kafa billahi kafila, atosheleza Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mdhamini wangu. Qala sadaqta, ya jamaa akamwambia umesema kweli, umesema kweli. Fadafa'aha ilayhi ala ajalin musamma, yule bwana akampa kile alichomtakia alichotaka katika deni, bimaana akampa dinari 1000 kwa muda waliokubaliana kuwa siku fulani tarehe fulani nitakurejeshea, ama tuseme baada ya miezi miwili nitakurejeshea maana yako siku fulani. Fakharaja fil bahri, akatoka yule bwana kapanda bahari, yule alichukua deni aenda kufanya biashara, kasafiri na kufanya biashara. Faqadha hajatahu, akamaliza ile haja yake kule, bimaana akanunua kama ni bidhaa, nunua akiuza, akafanya biashara zake. Ilipofika ile siku ambayo atakikana aende akalipe sasa, arudi akamlipe mwenzake ile ile siku waliokubaliana. Thumma iltamasa markaban yarkabuha yaqdumu alayhi lilajali alladhi ajjalahu falam yajid markiban. Thumma bahatha thumma iltamasa markiban يركبها يقدم عليه للأجل الذي أجله فلم يجد مركبا. Akatafuta marikebu, jahazi ya kupanda ili arudi katika ule muda ambao wamekubaliana, lakini hakupata kipando, na ni bahari, hakupata jahazi wala meli wala chochote kinachopita pale, hata angalau kumpa mtu kumwambia shika mpelekee basi yule bwana, pia hakupata. Fa akhadha khashabatan fanaqaraha, akachukua gogo akalitoboa lile gogo. Fa adkhala fiha 1000 dinarin wa sahifatan minhu ila sahibihi, akaingiza pale ndani dinari 1000, kisha akaandika karatasi, bwana hizi zenda kwa fulani, zatoka kwa fulani. Sikia vizuri, subhanallah. Yule bwana akaandika, akatia zile pesa na ile karatasi. Thumma zajjaja mawdhi'aha, kisha akafunika ile sehemu, ifunika vizuri kabisa, ahkama, akaifunika vizuri kabisa ile gogo amelitoboa, akatia senti pale ndani, akatia ile barua, kisha akalifunika ili lisingie nini, maji. Thumma ata biha albahr, akaja yule bwana mpaka baharini pale ambapo alikuwa apande kipando avuke, akaja pale. Faqala, kisha akasema, Allahumma innaka ta'lamu anni kuntu tasallaftu fulanan 1000 dinar, ewe Mola wangu, wewe wajua kuwa mimi nilikuwa nimemkopa yule ndugu yangu dinari 1000, nimemkopa dinar 1000. Fasalani kafilan, akanitaka mimi nimletee kafili atakayekuwa mdhamana wangu.
Katika lile deni. Faqultu kafa billahi kafila, nikamwambia atosheleza Allah kuwa ndiyo mdhamini wangu katika hili. Faradhiya bika, akakuridhia ya Allah, akaridhia kuwa wewe ndiyo mdhamini wangu. Wasalani shahidan, na akanitaka mimi nilete mashahidi. Faqultu kafa billahi shahida, nikamwambia atosheleza kuwa Allah ni shahidi juu yetu. Faradhiya bika, pia akakuridhia ya Allah kuwa wewe ndiyo shahidi juu yetu. Wa inni jahadtu an ajida markiban ab'athu ilayhi alladhi lahu falam aqdir, mimi nimetafuta kipando hapa sana sikupata, ili kwenda kumlipa ile haki yake sikuweza. Wa inni astawdi'ukaha, na mimi ya Rabbi na kuachia wewe ili ufikishe, sio fahamu, na kuachia wewe ya Allah hizi senti zifike kwa yule bwana. Farama biha fil bahri hatta walajat fihi, yule bwana akalitupa lile gogo kwenye bahari, akalitizama likenda likenda likaingia katika bahari mpaka lile lishakwenda, karudi zake. Thumma ansarafa wa huwa fi dhalika yaltamisu markiban yakhruju ila baladihi, kisha akaondoka, lakini bado yatafuta kipando arudi kwao, akaenda zake, lakini bado atafuta kipando, akipata kipando aondoke arudi kwao. فخرج الرجل الذي كان أسلفه ينظر لعل مركبا قد جاء بماله. Na upande wa pili kule yule mwenzake amekuja baharini pale asubiri pengine kutakuja kipando pale, ndani yake yuko yule sahibi yake amletea mana yake, ama labda mtuma mtu, yeye wasubiria pale, akaa aongoja mali yake ije. Faidha bil khashabati allati fiha almal, akifika pale amekaa amekaa amekaa, au na hakuna markebu iliyokuja, akaliona lile gogo ambalo ndani yake kuna zile pesa, lakini yeye hajui kama lile gogo ndani na nini lina pesa. Fa akhadhaha li ahlihi hataban, yeye akalibeba lile gogo kuwa ni kuni kwa watu wake wa nyumbani, hajui mna nini mle ndani. Kabeba kuni zake aenda ataka kupika kule nyumbani, litafaa kuni ili limekaa liko vizuri, kwa akalibeba. Falamma nasharaha, alipolikata kwa msumeno lile gogo kwa ajili ya kulitumia sasa kule nyumbani, wajada almala wasahifa, akapata ndani kuna mali akihesabu vile vile 1000 dinar, na ndani kuna karatasi yule sahibi yake amemwandika toka kwa fulani enda kwa fulani, ukipata hizi pesa za fulani, maneno kama hayo. Thumma qadima alladhi kana aslafahu faata bil alf dinar. Na yule bwana akifanya hivyo siku ati ndo atakwenda kumwambia yule jamaa, wajua nilikutumia gogo mimi, nilikutupia baharini, laingia akilini atakubali? Wajuaje limfika ama likufika lile gogo? Kwa akabeba dinari 1000 nyingine akaja nazo akitarajia kuwa lile halikufika labda. Kwa akaja na dinari 1000 nyingine kwa yule bwana. Faqala wallahi ma ziltu jahidan fi talabi markibin liatika bimalika, najaribu sana, nimejaribu sana kutafuta markebu ili nikuletee mali yako. Fama wajadtu markiban qabla alladhi ataitu fihi, sikupata markebu kabla ya hii ambayo nimekuja nayo saa hii. Nimejaribu sana kutafuta sikupata. Sasa hii ndio mmeipata, hii ndio mmeingia sasa. Qala hal kunta ba'athta ilayya bishay'in, akamuuliza kwani wewe hukunitumia kitu wewe? Kuna kitu untuma wewe? Qala ukhbiruka anni lam ajid markiban qabla alladhi ji'tu fi, mimi nakwambia sikupata kipando kabla hiki ambacho mimi nimekuja ndani yake. Kuchelea kwa sije nikamwambia nakutumia gogo kule, nina senti zako ulipata. Manake kile kitendo alichokifanya Inawezekana mtu mwingine labda pengine kaokota lile gogo akaenda nalo, ile inawezekana pia. Kwa akawa hakutaja habari zile kabisa, hakuzitaja. Lakini hakumwambia ninakutumia ama sikukutumia. Angalia hapa, kutumia ukweli. Nakwambia kipando nilichokuja nacho ni hiki. Qala fa inna Allah qad adda anka alladhi ba'athta fil khashaba. Amwambia Allah amekulipia bwana, kile ulichokituma katika gogo lile kilifika, Allah alifikisha. Fansarif bil alf dinari rashidan, kwa hisani zako hizo nenda nazo bwana, nenda nazo tena. Allah akuongoze kuna kukwenda, akupe kheri yote kuna kukwenda, lakini mimi sichukui zaidi ya ile. Sasa nataka niulize, nani mwaminifu katika hao wawili? Mwaminifu zaidi kuliko mwenzake? Yani ukitizama ni nani mwaminifu katika hao? Ni yule aliyechukua akalipa kwa njia ile mpaka akaja na nyingine juu, ama huyu ambaye alipokea alikuwa yuwaweza kusema nini, sikupokea mimi. Na yule akaja akasema nakutumia gogo, utakwenda koti gani wewe ukubalike? Niambie kwa koti gani wewe utakubalika useme bwana mimi nilitia gogo zile senti nikaandika barua kisha nikalitupa baharini? Nani atakuelewa? Yule aweza kusema kuwa mimi sikupokea chochote kutoka kwake, na ikatoka hivyo hivyo, na akachukua dinari 1000 nyingine. Wallahi lau kama ni mtu leo angefanya hivi, wengi wangefanya hivyo, illa man rahima Allah, ni wachache sana. Leo jamani, wallahi kwa tisha, wengi katika watu ile amana imepotea. Wengi katika watu katika mabiashara wanaofanya ile amana imepotea. Wangapi na wangapi wana madeni mengi sana, wadai makubwa makubwa, yani wengine mpaka makazi yao wakayaangusha kabisa kwa sababu ya madeni. Tena wakati mwingine ni mtu ambaye yuko karibu na yeye, kopeshe hii nyumba bwana, nitakulipa polepole mpaka mmalize. Hana shida yeye kwa ile nyumba abaki nao mwenyewe, itampungukia nini? Lakini ni mtu wake wa karibu, amuonea huruma, hana nyumba na nini. Ha bwana, wacha nikuandikishie nyumba yako, basi ulipe polepole mpaka umalize. Sawa. Halipi, halipi, halipi. Kuna wengine hatari kweli kweli, ukimfuata. Kuna mmoja alikuwa afuatwa na mwenzake, sasa ile nyumba mmekujengea, wallahi alazim, tukia kweli, nyumba anamjengea mwenzake paka juu, paka mmalize kila kitu. Walikuwa na biashara nchi fulani, kwa huwa mjengea, ambia zile pesa zako nazitumia kwenye akaunti ile ya kule. Sasa yule maskini ashughuliki, kumbe hatumi kitu. Akimaliza akiangalia, kuna vipi bwana, nitakulipa pole pole. Haya wallah, pia hilo akamruhusu mpaka wankufa. Wallahi alazim, wote wawili wankufa. Yule mwisho, vipi deni langu bwana? Aambia subiri, nitakuwa nikikusanya hagallah Ramadhan mpaka watu waenda. Yale madeni yarithiwa na nani? Na watoto. Na wale watoto wakiwa wamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, kwisha. Na wazee wa zamani walikuwa maskini wakiaminiana, ukimwambia kitu fulani, chukua basi, ndio kafa billahi wakila, kafa billahi shahida, kafa billahi kafila. Ham. Na mtu yenda nalo, haya utakwenda kulipana huko mbele. Na hivi sasa watu wallahi sisi twacheza na jambo la madeni kweli, hatari sana.